Na Mungu aliumba mke na mume kwanza, sio baba na mama. Mke ni bora kuliko mtu yote, japokuwa wazazi tunawaheshimu, lakini mke ni bora kuliko mtu yote duniani. Wengine hawanielewi. Umeolewa unang'ang'ana na mamako. Mamako wa nini? Mama ushanyonya umemaliza. Kuna mtu akulala naye na kunyonya. Unang'ang'ana na mama yako. Mama muheshimu tu. Amen. Mke bora kuliko mtu yote duniani. Na mume ni bora kuliko mtu yote duniani. Watu wawili rasmi ambao Mungu alianzisha ni mke na mume. Kama unataka kuona hilo, na pendo la mke na mume ni pendo la wazimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3, moyoni mwa mwanadamu mna wazimu. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu, linazidi akili yote ya mwanadamu. Ndio maana ikifika jioni unakongoa kila kitu, unaweka pale, unabaki hivyo hivyo. Hilo pendo la wazimu hilo. Vio jioni yote mnakuwa vichaa hapa, viatu vyote unavua kila kitu. Hata MC amejipamba hivyo. Ikifika jioni nyumbani mwenyewe pole pole bila kuambiwa. Hakuna chakula, hakuna cha nini, pendo la wazimu. Amen. Mko kitandani pamoja, unaweza ukapiga bomu la Gongo la Mboto pum, sa. Lakini mnaendelea maisha. Hilo ni pendo la wazimu. Ufanyi kwa mtu yoyote duniani, kwa mama yako wala kwa baba yako, ufanyi kitu cha namna hiyo. Mke ni bora kuliko mtu yoyote duniani. Na ndio maana Mungu ameanzisha ndoa.